News. Zaidi ya vibanda na nyumba za biashara 20 zilizoko eneo la njia panda ya Kibamba Shule zimebomolewa mjini Dar es Salaam, huku baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wakidai kuwa hawajapewa fidia. Kazi hiyo ambayo inafanywa na Wakala wa Barabara Mkoa wa Dar es Salaam Tanroad imeanza tangu jana, ambapo baadhi ya wakazi wake wamedai kulikuwa na zuio la mahakama, jambo ambalo limefafanuliwa na wakala huyo.
Kufuatia zoezi hili ambalo limefanyika hapa la bomoa bomoa, baadhi ya wananchi wamelalamikia zoezi hili wakidai kwamba hawakupewa taarifa rasmi ya kubomolewa kwa nyumba hizi, jambo ambalo wanadai taarifa iko mahakamani na pia mahakama imeshatoa zuio la kubomolewa kwa nyumba hizo.
Tukupa tuelewe, tukaamua kwenda mahakamani. Kwenda mahakamani tukafungua kesi, tukapewa zuio la muda. Kesi ikaahirishwa mpaka tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2022, ambao ni kesho kutwa, inabidi turudi mahakamani. Leo hii huku nyuma wanaanza kubomoa bomoa, hakuna cha notice, hakuna cha stop order, hakuna cha nini. Wanakuja kubomoa, wanabomoa na vitu ndani, hakuna mtu aliyetoa chochote kile humu ndani.
Wananchi wanachokihitaji ni fidia, hawakatai maendeleo. Na hata mahakamani tulijaribu kueleza mheshimiwa jaji kwa sababu kesi iko mahakamani, tukamwambia bwana, tunachokihitaji sisi ni fidia.
Na walishakwambia, walishazungumza TANROADS kwamba na pamoja tulikaa katika mazungumzo kwamba turudi tarehe 2. Leo vipi wanarudi kuja kutuvunjia kati muda hujafika?
Kufuatia kuondolewa kwa vibanda hivyo vya biashara katika barabara ya njia panda shule Kibamba, tumefika hapa makao makuu ya TANROADS mkoa wa Dar es Salaam na kuzungumza na meneja wa TANROADS mkoa ambaye ametoa ufafanuzi juu ya kuondolewa kwa vibanda hivyo.
Eneo hilo tuna mradi wa kujenga kwa lami kilomita zaidi ya 2 na mkataba tulishausaini muda mrefu uliopita, na ili mkandarasi afanye kazi tunahitaji eneo la kufanyia kazi. Sasa tulichofanya sisi tulitumia taratibu kabisa za kisheria na taratibu kwa kuwapa wananchi notice kwamba ninyi mlioko katika eneo la hifadhi ya barabara mnatakiwa kuondoka kwa sababu mradi unatakiwa kuanza. Wananchi wengi ikiwa ni pamoja na serikali walishaondoa mali barabarani pale tunapaita Kibamba shule, na kwa hiyo shule ambayo ni mali ya serikali waliondoa majengo yote ambayo yalikuwa yanazuia mradi kuanza. Kwa hiyo wananchi wengi kwa wingi wao waliridhia na wakaondoa mali zao. Hao waliobaki wachache ni wale ambao walikuwa hawajaridhia, na tukaona kwamba mradi unachelewa na hakuna sheria, hakuna zuio lolote, tukaamua kuchukua hatua.